Embryolojia ni ilmu aljanin, ilmu ya kiumbe kilichokuwepo ndani ya tumbo la mama, ndio inaitwa embryolojia. Huyu ni profesa katika chuo kikuu, alikuwa profesa katika chuo kikuu cha kimoja Canada kinachoitwa Toronto University mwaka 1985 alihudhuria mkutano wa madaktari uliofanyika Dammam, Saudi, Cairo, Misri. Ndani ya mkutano ule Waislamu walikuwa wakimsubiri wanawazuoni wa Kiislamu, wakamfuata na akiwemo mwanawazuoni wa chuo kikuu cha Al-Iman, principal wa chuo kikuu cha Al-Iman Mahmud Zidan, watu wanamfahamu vizuri. Alifuatana na ujumbe wa wanawazuoni wa Al-Azhar kwenda kumhoji kuhusiana na swala la elimu ya kiumbe tete, fani yake. Wakamwonyesha kwenye Qur'an. Yeye alichofanya asema, aliuliza swali moja, who could Muhammad, how could Muhammad possibly know this? Muhammad kajuaje haya? Akaambiwa the divine revelation is what led him to these statements, kwamba ufunuo wa kimungu ndio uliomuongoza kuyajua haya. Ajabu kabisa, katikati ya ule mkutano akasimama akasema, I have great pleasure to clarify the statements of the Quran about human development. It's clear to me that these statements must have come to Muhammad from God. This proves to me that Muhammad is a real messenger of God. Nina furaha kubwa kuthibitisha, kuweka wazi maneno, maelezo ya Qur'an kuhusiana na makuzi ya mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama. Asema ni wazi kwangu mimi kwamba haya maneno lazima ametoka kwa Muhammad, ametoka kwa Mungu Mwenyezi Mungu kuja kwa Muhammad. Hii inanithibitishia mimi kwamba huyu Muhammad ni lazima ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Kuna mmoja anaitwa Profesa Johnson Marshall wa chuo kikuu cha Manitoba Winnipeg, kilichokuwepo Manitoba, Canada, naye alikuwepo kwenye ule mkutano. Yule Keith Moore ndio mwanazuoni wao katika elimu hiyo. Wakamstaajabu kwa nini? Yeye akauliza swali, does this mean, Professor, you accept that the Quran is the word of God? Ina maana profesa, leo unakubali kwamba Qur'ani ni neno la Mungu? Akajibu, yeah, of course, and I find no difficulty in my soul to consent and accept that Muhammad is a real messenger of God. And I'm worried not at all. Say, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwamba ninakubali, sio ni tabu mimi kukubali kwamba hii Qur'an neno la kweli la Mungu. Na mimi sio ni shida kwenye nafsi yangu kusema la ilaha illallah Muhammad. Ndio kitu kilichomfanya Profesa David Keith Moore kusilimu ni nutfa. Nutfa na ugunduzi wa microscope wa darubini ilimfanya asilimu. Swali la msingi, na anacho kitabu nacho hata mimi kinaitwa The Authenticity of Quran, ukweli wa Quran. Kaandika kitabu hicho na mimi nacho. Aliposilimu akaandika kitabu hicho. Lakini swali la msingi katika maelezo yote haya, huyu kasilimishwa na nutfa. Mimi na wewe tunaisikia Qur'ani inasomwa mara ngapi? Tunasikiliza mawaidha mara ngapi? Yametubadilisha kiasi gani? Hadhara hizi za maulidi isichukuliwe kama ni burudani, na watu wasichoke kusikiliza, kwa sababu hizi hadhara ni za mwaka mara moja, mwaka mara Watu wanatoka mbali kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usichoke kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume, lakini pia uweke azma ya kubadilika. Kama huyu kasilimu, wewe ambaye tayari ni muumini ukoje? Basi ondoka na maneno hayo, Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.